Habari za asubuhi. I find great pleasure being here today to participate in this important occasion of signing sponsorship agreement between Geita Gold Mine, GGML, and Geita Gold Football Club. The parties will sign an agreement worth 500 million shillings for the year of 2021-2022. This makes GGML the main sponsor with a view of enabling the club to effectively participate in Tanzania Premier League for the 2021-22 season. As you all know, GGM is a company which believes in the value of harmonious and mutually beneficial coexistence.
Kwa kweli udhamini huu utachochea maendeleo makubwa sana na mapinduzi katika soka ndani ya mkoa wa Geita. Tunachoamini udhamini huu unaweza ukaleta kama upinzani pia katika soka la Premier ya msimu huu, kwa sababu ni udhamini ambao unatupa nguvu katika kufanya vizuri zaidi na zaidi na kuhamasisha michezo, kuhamasisha vijana wetu wapende michezo na wajiunge na Geita Gold. Kwa hiyo tunashukuru sana kutudhamini na tunawaahidi udhamini huu utaleta matokeo chanya na kuibua vipaji vingine vingi sana hapo baadaye. Asante.
Na mimi niungane na wenzangu kushukuru wenzetu wa GGM kwa kukubali kuwa wadhamini wa timu yetu ya Geita Gold. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, unapokwenda nje ya Geita, watu wanaamini timu hii inamilikiwa na mgodi kulingana na jina lake. Sisi watu tunawaambia ni kweli, lakini si kwa maana ya umiliki, ni kweli kwa maana Geita Gold ni timu ya wananchi wa Geita na Geita Gold Mine pia ni sehemu ya wananchi wa Geita. Mimi niseme kwamba kwa nyakati tofauti tofauti, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tulikuwa tunajihisi kama wanyonge hivi. Tukienda nje huko, jamani, jambo tunaomba tusaidie chochote. Sasa nyinyi si mna mgodi? Sasa mgodi una mambo makubwa zaidi pengine kuliko haya. Sio kwamba watusaidii, lakini huku unawaza sio lini watakubali kutusaidia. Sasa mimi nayo furaha kusema kwamba kwa kweli nimefarijika sana kuona wenzetu wa mgodi wamekubali kwa dhati ya moyo wao kuidhamini timu yetu ya Geita Gold Mine, Geita Gold FC. Geita Gold ni timu ambayo inashiriki ligi kuu kama ambavyo mnafahamu, lakini kama zilivyo timu nyingi za ligi kuu ambazo hazina udhamini, tumekuwa na changamoto kubwa. Sisi halmashauri ya mji kafungu ketu ni kadogo, hako hako kajenge madarasa, hako hako hudumie timu. Kwa kweli nimpongeze sana mkurugenzi na watumishi wote kwa kukubali, pamoja na waheshimiwa madiwani, kwamba pamoja na uchache na ufinyu wa bajeti yetu, lakini wamekuwa wanajitahidi kumega kidogo ili kuhakikisha kwamba timu hii inafanya vizuri na wananchi wa Geita wanaweza kupata burudani katika mji wao wa Geita. Sasa wakati wenzetu wanakubali kutudhamini, sisi tunaona ni nguvu kubwa ambayo sasa wanaileta kwetu. Na kwa kweli leo ulimwengu utajua kwamba Geita Gold Mine wako karibu na timu yao ya Geita Gold FC.
Tumebishana kwa muda mrefu, najua Manase na ndugu yangu Shayo tulikuwa tunabishana sana kwamba huko zamani tulitaka kutumia vibaya nafasi hiyo, wakataka kututelekeza, lakini baadaye mwishoni wakatuelewa, wakarudi kwenye 18. Kwa hiyo niwashukuru pia kwa kukubali kufanya pamoja na sisi. Moja ya jambo kubwa ambalo ukizunguka nchi nzima watu wanaamini timu ya mgodi, na mimi nimejaribu sana kukwepa kitanzi hicho, imeshindikana. Kwa kila ninaposema nyinyi mna matajiri wa GGM. Kwa hiyo niliposikia kwamba sasa wamekuja, nasema sasa kwa kweli tumekuja kudhihirika kwamba sisi ni matajiri wa GGM, kwa sababu ndio inavyojulikana Tanzania nzima. Na nilikuwa namwambia siku moja mwenyekiti kwamba ili ionekane timu hii ni ya halmashauri yako, una mawili, au ubadilishe jina au ukubali kuendelea kuonekana ni ya Geita Gold, kwa sababu ndivyo nchi nzima inavyoamini. Kwa hiyo mimi nishukuru sana udhamini huu, kwa kweli tuliutegemea. Juzi nilikuwa Dodoma pale nikaona wanapata basi lao lile. Kwa kweli nilipata hamasa kubwa kuona dude kama hili likiingia Geita. Unaona kabisa kwamba kuna hamasa fulani itakuja, na wananchi kwa kweli wako tayari kutuunga mkono. Hakuna mji unapenda mpira kama huu. Sisi tulikuwa wakati fulani tunasafiri kilomita kuifuata timu na mabasi karibu matatu manne.
Kwa hiyo ni hamasa kubwa ambayo wananchi wa Geita wala sio ya kutafuta. Tunatakiwa tu kuwajengea miundombinu na kuwa na timu bora.